Hakiwezi kusimama mpaka Yesu arudi. Wao wanasema Yesu atarudi, na sisi tunasema atarudi.
Okay.
Utukufu gani unataka tuutoe tena? Kama wao wanavyosema atarudi, na sisi tunasema atarudi, ila si atarudi kwa kazi kubwa ya kupigana na Masihi Dajjal. Yaani si katika Uislamu Yesu hutuambii kitu. Unasikia simulizi?
Ndio.
Yaani sisi tutapigana kwa sababu ya Yesu. Yesu ni wetu, tunaamini hilo. Atarudi kuikomboa hii. Na anaikomboaje? Yeye ndiye atakuja kumua Masihi Dajjal. Una chochote bwana?
Nina chochote kuhusiana na Yesu mwenyewe alichokuwa anaongea, hasa kwa nyinyi Waislamu mnavyosema mnamwamini Isa, lakini kuna vitu vingine tuseme mnaangalia au mnakwepa. Kwa mfano Yesu alisema hivi, mkiomba lolote kwa jina langu Baba atawapeni.
Ndio.
Lakini Waislamu, kuna Muislamu anayeomba chochote kwa jina la Yesu?
Maneno hayo anawaambia nani?
Okay.
Bado anawaambia wana wa Israeli, sio sisi sote.
Okay.
Anawaambia kwa wale aliotumwa kwao. Umeelewa?
Ndio.
Sio sisi bwana simulizi. Anawaambia wana wa Israeli. Na ndio maana sisi kwenye Uislamu, sikiliza hii simulizi.
Ndio.
Dua yako mimi nikiomba dua haijibiwi mpaka tumtaje Mtume.
Okay.
Yanafanana yafanana?
Yanafanana.
Ya, sisi dua yani halikubaliwi mpaka umswalie na umtaje Bwana Mtume Muhammad, ndio dua linakubaliwa. Kama Yesu kwa wana wa Israeli, mkiomba chochote kwa jina lake mtapata. Na sisi ili dua lako likubaliwe lazima useme wasallallahu, umswalie Mtume, umtaje Mtume Muhammad. Ni vitu vinavyofanana tu.
Okay.
Nilipata simulizi.
Sawa. Sawa. Lakini tunakuja basi kwenye mwisho wa Yesu. Huyu Yesu ambaye Biblia imeandika.
Sawa.
Mwisho wake tangu kwanza alitabiriwa kwamba atakuja, atasulubiwa, atakufa. Na kweli alikuja akasulubiwa, akafa kwa mujibu wa Biblia, ambapo namaliza anasema hivyo, alisulubiwa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni. Hicho kitu si ndicho ambacho Waislamu huwa mnapinga na ni Qur'ani inapinga kabisa.
Sisi tunapinga kabisa kusulubiwa kwa Yesu na hatuamini kwa sababu tunazo sababu.
Okay.
Moja, kusulubiwa kwa Yesu wanadai ni ondoleo la dhambi, na hilo Yesu alishakataa, mimi naondoka, mtakufa katika dhambi zenu.
Yeah. Okay.
Cha pili tunachokataa sisi kusulubikiwa Yesu kwa sababu nabii wa Mungu hawezi kuwekwa msalabani kwa sababu msalaba ni laana. Ukisoma Kumbukumbu la Taurati, sijui nadhani unajua kwamba msalaba ni laana.
Okay. Kumbukumbu la Torati
Embu 22 21.
22 21, Kumbukumbu la Torati.
21, 22 21 kama nitakuwa sijakosea. 22 21 kama nitakuwa sijakosea.
Sawa, 21 anasema na wamtoe nje yule kijana.
Hapana, soma 21 22.
Sawa. 21 22 anasema ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, nawe utamtundika juu ya mti.
Asante sana. Rudia tena iko kipengele.
Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, nawe utamtundika juu ya mti.
Ikiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti.
Mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Kwa nini? Kwa nini? Aliyetundikwa akafanya nini? Kwa hiyo Yesu kalaniwa na Mungu.
Amelaaniwa na Mungu. Sisi wanadamu tulikuwa tumelaaniwa na Mungu, yeye ndo akaja akafa kwa makosa yetu.
Aya isemi hivyo, inasema aliyetundikwa amelaniwa na Mungu. Hakuna hapo sisi wanadamu tumelaniwa. Aliyetundikwa amelaniwa na Mungu. Yesu hawezi kulaniwa na Mungu. Hiko ndo kitu tunachopingana nacho. Ndio maana tunasema kwa namna hii Yesu hawezi kufa. Lakini Yesu mwenyewe kwa mujibu wa Biblia haionyeshi kwamba Yesu alikufa, Yesu alipaa. Isipokuwa kuna kitu kimoja, kitendo cha kufa kilikuwepo. Yaani kitendo cha mtu kusulubiwa pale msalabani, kile kilifanyika, hakuna anayepinga. Umeelewa? Ila hakusulubiwa nani sasa? Yesu. Alisulubiwa mtu mwingine, sio Yesu. Watu wakadhani kwamba yule ni Yesu, lakini kile kitendo kilikuwepo na kilifanyika, sio kwa Yesu. Na ndio maana hata wale walioshuhudia walipingana pingana sana kile kitendo. Soma Mathayo 27:27.
27 27. Sawa. Mstari wa 27 anasema
Ndio.
ndipo askari wa mtawala wakamchukua Yesu ndani ya Praitorio.
Unaona, ndipo askari, Biblia inasema waliwali, hiyo wameweka wa mtawala.
Wakamchukua Yesu ndani ya Praetoria. Ehe.
Wakamkusanyikia kikosi kizima,
Wakamkusanyikia kikosi kizima, wakafanyaje?
wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu.
Wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu. Simama hapo, vazi jekundu.
Ndiyo.
Yuko mahakamani, sawa?
Ndiyo.
Anavuliwa nguo, anavishwa vazi jekundu. Soma Marko 15:16.
15:16. 16 anasema, nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Praetorio, yaani makao makuu ya mtawala.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi rangi ya zambarau.
Aha. Hapo inasemaje?
Rangi ya zambarau,
Mathayo kasemaje?
vazi jekundu.
Nani mkweli?
Okay. Sijua sasa.
Soma Marko 15:21.
15:21.
Marko.
Sawa. 15:21 inasema, wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashambani, Simoni Mkrene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Ndiyo. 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 Ndiyo, endelea.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgota, yaani fuvu la kichwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asiipokee.
Ndiyo. Endelea.
Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura, kila mtu atwae nini.
Endelea.
Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha.
Saa ngapi Marko anasema?
Saa 3.
Kasulubiwa saa ngapi?
Saa 3.
Yohana 19:14.
Okay. Yohana 19:14.
14.
Sawa. Mstari wa 14 anasema, nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka, yapata saa 6.
Ndiyo.
Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu. Basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe. Pilato akamwambia, je, nimsulubishe mfalme wenu?
Natosha.
Okay.
Yuko mahakamani saa ngapi?
Saa 6.
Marko anasema kasulubiwa saa ngapi?
Saa 3.
Yupi alikuwa saa 3 kasulubiwa, yupi saa 6 alikuwa mahakamani?
Sijui.
Ndio maana nakwambia simulizi hivyo vitu sisi tunavijua, tunavyozungumza, maana tunazungumza propaganda iliyofanywa humo.
Okay.
Huyu anasema saa 3 kasulubiwa, huyu anasema saa 6 yuko wapi? Yupi sasa mkweli?
Okay.
Kwa nini sasa hawakujua hao?
Okay.
Hakusulubiwa. Kwa hiyo ujanja ujanja ndio unatumata wakati tukikwambia hivyo tuna hoja za msingi. Sio kwamba tunapinga, tuna hoja za msingi. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Kuna lolote bwana?
Bado nina swali.
Sawa, lete.
Yesu kama hakusulubiwa kama hivyo alivyofanya, kama unavyosema kitendo cha kusulubiwa kipo. Je, kuna mtu ambaye alisulubiwa na huyo mtu labda mnaweza mkawa mnajua ni nani aliyesulubiwa badala ya Yesu?
Sisi kwenye Qur'ani anaitwa Yahudha.
Okay.
Kwenye vitabu vyetu vya Qur'ani, tafsiri moja ya Qur'ani anaitwa Yahudha.
Okay.
Na historia kwamba Yahudha yeye ndo alitakiwa akamkamate Yesu.
Okay.
Alipoingia mule ndani, Mungu akabadilisha sura. Sura ya Yesu akavaa Yahudha, na sura ya Yahudha akavaa nani?
Yes.
Yesu.
Okay.
Kwa hiyo Yahudha alipokuwa anatoka nje, sawa, alipokuwa anatoka nje akasema mimi bwana sijamuona.
Yeah. Okay.
Wakamuuliza nani? Akasema Yesu. Akamwambia si ndio yeye mwenyewe. Wakamkamata wakamsurubisha.
Kwa unaleta ujanja.
Wakaona kwamba unatuletea ujanja, wakamsurubisha pale. Kwa hiyo sasa hiyo inatokana kwamba Yesu mwenyewe alibadilika ile sura.
Okay.
Kwa hiyo alivishwa Yahudha, Yahudha akavaa sura ya Yesu, alafu na Yesu mwenyewe akavaa sura ya Yahudha. Kwa hiyo Yahudha ndiyo akabadilika akawa ameuawa.
Okay. Kwa hiyo Yesu alimshika Yahuza kwa kifupi, kwa sababu kama ndo askari alienda kumkamata afu amevaa sura, maanake kama alitoka amemshika yeye.
Yahudha alitoka peke yake, na alipotoka yeye alitoka kwa sababu akawa anawaambia mimi sijamuona.
Okay. Okay.
Wakamuuliza nani?
Yeah.
Wakasema Yesu, si ndio yeye mwenyewe? Yesu alikuwa na mtindo wa kubadilika sura.
Ndiyo.
Hem, soma Marko 16:12.
Marko 16:12. 12 anasema, baada ya hayo akawatokea wawili miongoni mwao akiwa na sura nyingine, Nao walikuwa wakitembea njiani kwenda mashambani.
Aha. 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 Umeona sasa, akawatokea akiwa na sura nyingine.
Nyingine.
Yesu alikuwa na mtindo wa kubadilika hizo sura. Sijui umeelewa? Mwenye haki ataokolewa na muovu ataingia mahala pake. Somo kubwa sana, simulizi wa Kristo walielewi, wanadanganywa sana katika hili somo. Sana sana sana. Ukweli ndio huu, hakuuawa. Ndio maana Mungu ikhtilafu zote akamaliza katika 457, imalizie hiyo.
4
Akatuwekea conclusion la kufuta ili jambo sasa.
4
157.
sawa. 457.
Qur'ani 457. Maneno ya juu 457.
157. Sawa. 157 anasema hivi: na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsurubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa.
Ndio. Unaona maneno ya Mungu haya? Kuwa Nabii Isa.
Na kwa hakika wale walioitarifiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa wao kabisa.
Ndio. Hapo hapo tulia tu.
Ndio.
Mbele ya Qur'an Mungu anavyosema.
Ndio.
Kuna watu wanasema kwamba Yesu amemuua, ndo Mungu anasema hawajamuua. Umeelewa? Isipokuwa walibabaishiwa mtu mwingine. Na wale ambao wanabaki kwamba wamemuua wanasema kwamba hao hawana hakika juu ya hilo, isipokuwa wanafuata nini? Wanafuata dhana, na dhana haisaidii chochote. Kwa hiyo Mungu hapo ndo anatumalizia, anasema kwamba hapana, hawakumuua.